Niko hapa kumshukuru Mungu kwa sababu ya kunifungua kwenye kifungo ambacho kilikuwa kimenitesa kwa miaka 22.
22.
Nilianza kunywa pombe mwaka 2002. Nimeteseka mpaka mwaka 2024. Yaani nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa mkuu wa shule, lakini nikawa nashangaa mambo yangu hayaendi vizuri. Na hapa ndio nilipokuja kupata ufahamu kilichokuwa kinaendelea baada ya mafunzo aliyotupa mwalimu kwamba maisha ya uovu yanapofusha. Nilikuwa mkuu wa shule, nikashushwa nikawa deputy, nikashushwa nikawa mwalimu wa taaluma, nikashushwa nikawa mwalimu wa kawaida, baadaye nikawa sina kazi tena. Yaani nikapoteza na kazi kabisa.
Aya. Aya.
Nikawa siwezi kulipa kodi, nikawa tena sina hata makazi, nikawa naishi kwa watu. Yaani nikawa ni mtu ambaye sina heshima tena, nikawa nimepoteza na heshima yangu kabisa. Lakini nikawa nasikiliza redio 98.1 Mbingu Duniani FM. Siku hiyo mwalimu alikuwa anafundisha kitu somo linaitwa Fahari ya Uhuru Wangu. Ndio somo nililoanza kulisikia mara ya kwanza. Nikatamani kujua, nikaanza kupata mvuto wa kuja mahala hapa. Nikafika mahala hapa na namshukuru mama mmoja yuko hapa, tulikuwa tunafanya naye kazi zamani, akawa ananitia moyo. Nikaja nikashiriki meza ya Bwana. Watu wa Mungu, kuna nguvu kubwa sana kwenye meza ya Bwana.
Hallelujah. Hallelujah. Oh.
Niliposhiriki ile meza ya Bwana baada ya kupata ufahamu, maana mwanzoni nilikuwa nashiriki, lakini baada ya kupata ufahamu ya kilicho ndani ya meza ya Bwana, watu wa Mungu, ile kiu imekata kabisa.
Ulevi umekoma. Thank you Jesus.
Najua wapo watu mko hapa mnanifahamu vizuri. Nilikuwa mlevi, niliwahi kuchaguliwa kwa washindi wa walevi kwenda Dar es Salaam kuwakilisha mkoa wa Dar es Salaam kwa walevi. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni mlevi.
Hii ni kali. Kwa hiyo kwenye hilo eneo lilikuwa mtawala. Anyway, let's go.
Lakini ashukuriwe Mungu, ashukuriwe Mungu wa mbingu duniani ambaye ameniweka huru.
Jamani huyu Yesu. Jamani huyu Mungu. Jamani huyu Yesu. Huyu Roho Mtakatifu huyu. Thank you Jesus. Hey.
Lakini pia namshukuru Mungu, wakati wa semina ile mwalimu alipokuwa anafundisha juu ya kutembea na baraka ya Bwana, alifundisha viunganishi 7 vya baraka ya Bwana. Nikashika ya tatu na ya 4. Maana ya kwanza alisema ni kulilia, maombi ya kulilia, ya pili anasema ni kutii, ya tatu akasema ni fungu la 10, ya nne akasema ni sadaka, ya tano akasema ni kazi, ya sita akasema ni kumtumikia Mungu, na saba akasema ni kwa matamko ya madhabahu.
Yaani shetani anashambulia wenye akili, unajua. Hayo mapito ulionayo ni kwa sababu ya kile ulichobeba. Come on.
Sasa mimi nikamwambia Mungu katika ufahamu wangu, nikasema siwezi kulilia maombi ya baraka ya Bwana iwapo sijamtumikia Mungu, sistahili. Siwezi nikasema mimi natii bila kuonyesha kwa vitendo. Lakini nikasema nitakuwa na uhalali gani wa kupokea matamko ya madhabahu iwapo sijaonyesha kwa vitendo. Kwa hiyo nikasema fungu la 10 na kumtumikia Mungu vitanipa vingine vyote. Kwa hiyo pale nikawa nimeshapeleka applications tena sehemu zingine, kwa sababu nilikuwa kwenye shule za private, nikawa nimepeleka applications kwa ajili ya kuomba kazi. Basi nikawa nimeenda maeneo mengi. Nikiwa hapa nikawa namlilia Mungu. Nilivyotoka nikapata simu ya kwenda sehemu kwenye interview, na ni sehemu ambayo nilikuwa naipenda mno, nilikuwa natamani sana. Nikaenda nikafanya interview ile siku mbili. Nilivyorudi wakaniambia watanipigia simu, hawakupiga simu. Nikawa naendelea kuja huku. Nilipokuwa nimeenda kwenye interview waliniuliza tukulipe shilingi ngapi? Mojawapo wa swali walioniuliza. Mimi nikawaambia kile ambacho nilikuwa naona wakinipa nitadunda. Nilivyotoka hapa, mwalimu alivyofundisha habari ile ya fungu la 10 akasema Yakobo alimwambia Mungu kwamba katika chochote utakachonipa nitatoa fungu la 10. Lile neno nikalikamata nikamwambia Mungu, utakaponipa kazi, katika pato ya ile kazi sitatoa fungu la 10 tu, 10% nitakupa fungu la 10, lakini 10% itakwenda kwenye partners. Kwa hiyo 20% ni ya kwako. Nilivyotoka hapa siku ya Jumapili, Jumatatu nikapigiwa simu sehemu ile ile niliyokuwa natamani sana kuifanya.
Tayari.
Na nilipopigiwa simu waliniambia njoo uchukue appointment letter yako. Nilivyoenda kuichukua ile appointment letter, watu wa Mungu, sikufika nyumbani, nilifungua barabarani. Umeshawahi kuongezewa mshahara kabla hujaanza kazi?
Mbingu hapa hapa duniani.
Nikakuta kwamba Kile nilichowaambia wanilipe, wameongeza 25% juu.
Haya. Thank you Jesus.
Kwa maana hiyo niko hapa kumshukuru Mungu, niwaambie watu wa Mungu katika madhabahu hii yupo Mungu.
Wow.
Na kuna nguvu iliyo ya kutisha na ya ajabu kwenye ushirika wa meza ya Bwana.
Hallelujah.
Mwalimu, Mungu akubariki sana.
Amen.
Mungu akuinue, uzidi kuwafungua wengi waliokuwa kwenye matatizo kama niliyokuwa nayo.
Amen. Amen.
Na kama una kifungo kimekutesa usiogope, muamini Mungu, amini nguvu iliyopo kwenye madhabahu hii.
Wow. Hallelujah.
Barikiwe sana.
Subiri, subiri mtu wa Mungu. Njoo, njoo, njoo. Kuna somo nataka ujifunze hapo. Sogea hapa mtu wa Mungu. Kuna kitu nataka ujifunze kwa huyu mtu wa Mungu. Katikati ya mabaya bado Mungu anakuvizia akutoe na akubariki. Nina uhakika kuna mtu anakusikiliza anasema ulevi kuacha ameshindwa. Naomba uongee na yeye kwanza. Wewe ni msomi, aweza akakubishia. Uliwahi kushinda mbio za Olimpiki kwenye hilo eneo. Ongea professionally. Hebu mpe ushauri mtu ambaye amekata tamaa, amesema bora nifie kwenye ulevi, nimeshindwa. Zungumza naye.
Wapendwa, hakuna kinachoshindikana mbele za Mungu.
Hallelujah.
Mimi nilikuwa, ni kwa sababu tu ya muda ningewaelezea mengi. Mimi nilikuwa nikitoka kazini naenda klabu. Nikitoka klabu naoga narudi kazini. Ninalala kwenye magari mchana kote. Na shisha, hivi vitu vinavyoitwa shisha. Mimi nilikuwa sivutii mdomoni, nilikuwa navutia puani. Yaani nilikuwa nimebobea. Hakuna shindano, mimi nilikuwa tester wa pombe. Mashindano hawa breweries wao wanafanya vitu wanaita promotion. Katika ulimwengu wao ni promotion, lakini katika maisha ya mwanadamu ni demotion. Kwa sababu gani? Walikuwa wanaleta mashindano, mmeshalewa, alafu wanaweka pombe tofauti tofauti kwenye glass. Utambue gani ni gani, gani ni gani kwenye kila glass. Mitihani hiyo mimi nilikuwa naifaulu kabisa. Yaani unapiga unamwambia hii ni aina gani, unapiga unamwambia hii ni aina gani. Mimi nilikuwa ni mlevi wa kupindukia. Wapo watu wako hapa wananifahamu. Lakini ashukuru mama yangu mzazi alikuwa ni mtu wa kulia siku zote. Mimi nilikuwa nina familia, familia ilipotea. Niliuza kila kitu nilichokuwa nacho. Yaani kitanda, kila kitu unachokijua cha ndani niliuza kwa sababu ya ulevi.
Aya.
Lakini ashukuriwe Mwenyezi Mungu kwa sababu amenirejeshea.
Ah.
Amenirejeshea heshima, amenirejeshea uzima, amenirejeshea afya na amenifungua kwenye hicho kifungo.
Wow. Wow.
Namshukuru sana Mungu.
Watu wa Mungu, Mungu huyu huyu anyooshe mkono kwenye uzao wako. Mungu huyu huyu anyooshe mkono kwenye nyumba yako, akomeshe kila utumwa, akomeshe kila ulevi, akomeshe kila aibu, akomeshe kila hasara, akomeshe kila machozi. In the name of Jesus. Unamwona shetani alivyo muhuni, kutoka mkuu wa shule kuwa deputy, kutoka deputy kuwa mwalimu wa taaluma, kutoka mwalimu wa taaluma kuwa mwalimu wa kawaida, kutoka mwalimu wa kawaida kuwa si mwalimu tena. Si tu kwamba Mungu amemrejesha, kuna kitu amekoleza, heshima. Maana yake ulevi huiba heshima ya mtu, lakini si tu kwamba Mungu amemtoa kwenye ulevi, amerudisha na heshima. Na idai heshima ya uzao wako, na iachilie heshima ya uzao wako, heshima ya uzao wako, heshima ya uzao wako. Na kila mwanamke na mwanaume aliyelia kwa sababu ya ulevi wa mtoto,